Msingi hii ya Fanjua ambapo takriban dakika tayari 29 za kipindi cha kwanza nimeziandika.
Baada ya Ilu Buya kutueleza jinsi alivyotangaza mechi yake ya kwanza rasmi mbele ya umati wa watu, hapo basi ndipo safari yake rasmi ya utangazaji soka ilipoanza na kuenea zaidi na kusambaa katika kila kona ya kaskazini mashariki na pwani ya juu. Hata hivyo, baada ya utangazaji rasmi, Ilu anatueleza, je, ni kitu gani ambacho anajivunia zaidi katika utangazaji wake wa soka?
Mimi kufika mahali ambapo nimefika na najiona nimeendelea, kwa sababu unajua kuna kule watu kukukubali mwanzo. Umeona eh? Wakati watu wanakukubali, wanakuita, wanakuja wanakuambia bwana, tuko na finali sisi. Kwa sababu nashukuru huku niliko sahihi, licha kwa bado sijapata redio kubwa kubwa niende, lakini huku kwetu sahihi wamenielewa upande Tana River. Na hakuna finali yoyote ambayo inaweza ikapigwa pale bila mimi kuniita niende. Umeona bwana, kile kidogo ambacho wananipa nasema alhamdulillah, kwa sababu najua pia haya maisha huwa wanasema ni hatua baada ya hatua. Leo niko hapa na kesho huenda nikawa mahali nyingine. Kwa hivyo ni lazima pia nitengeneze mazingira bora huku ambako niliko, ili hata nikienda kule huku pia nako atakuwa anasema bwana, shukrani Ilu Buya, kwa sababu alianzia tunamjua vizuri. Kwa hiyo kwa sasa huku niliko ni zile tu fainali ambazo naenda napiga, na nakumbuka kuna fainali fulani pia ambayo nilienda upande wa Garissa County. Unajua kule Garissa pia nashukuru kwa sababu mimi licha kuwa natokea jamii nyingine, lakini wale kule Wakusheti pia na wao nashukuru wamenielewa. Kama kuna fainali pia wananipigia simu wananiambia njoo. Na kuna fainali fulani ambayo nilienda nikatangaza pale ya Duale yule, Mheshimiwa Duale mbunge wa kule. Na ile fainali, amini usiamini, watu walienda wengi. Mheshimiwa mwenyewe akiwa kwenye jukwaa pale mpaka alikuwa anatabasamu kwa jinsi ambavyo natema mistari pale, kwa jinsi ambavyo naipeleka ile mechi kwa kasi mzuri, kwa sababu nakumbuka kulikuwa watangazaji kadhaa pale ambao pia na wao walienda, umeona bwana. Lakini baada ya mimi sasa kupewa kile kipaza sauti, kwa sababu wale walianza, tulikuwa kama watangazaji sita pale, wengine wanatokea sijui Risala, wengine sijui wanatokea wapi, umeona bwana. Lakini baada wao kupiga zile dakika zao kufikia mimi sasa, wakaniambia sasa shika kipaza. Amini usiamini, mimi nilitangaza ile mechi yote mpaka nikamaliza. Na baada ile mechi kutamatika, kuna mzee fulani pale aliondoka kwenye lile jukwaa akanifuata mpaka pale. Akuja akaniuliza, nikamwambia majina yangu kamili, akanambia nakutazamia kukuona mbali kijana.
Licha ya kujivunia hayo yote, kila safari haikosi changamoto zake. Kama mtangazaji ibuka wa soka, Ilu sio tofauti na wengine katika maisha ya kutafuta heri. Buya anatuwekea bayana vizingiti alivyopitia.
Kuna changamoto nyingi ambazo mimi pia napitia ama pengine nilipitia kwenye hiki kitu kipaji changu. Mimi nakumbuka ilikuwa wakati nilimaliza shule sasa 2014, 2017 pale, nakumbuka kuna mwalimu fulani pale alinichukua nikaenda katangaza hizi sasa mashindano ya shule za upili hizi ambazo zilifanyika pale Ndura. Baada ya kumaliza pale wakanambia kule Kilifi pia, kwa sababu walikuwa zile michezo za mkoa sasa zinafanyika Kilifi kule. Kwa hivyo wakanambia kule wakati mwingine huwa kuna hawa tuseme hizi redio hizi huwa zinakuja pale. Umeona bwana, kuna watu ambao wanakuja wanafanya scouting, wanaangalia je, ni nani ambao pengine ana kipaji, umeona, pengine wanamshika mkono. Kwa hivyo yule mwalimu akanambia wacha tuende kule. Nilikuwa ni yule mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Ndura, lakini kwa sasa ameondoshwa pale, Bwana Francis Kisilu. Kwa hivyo tukaenda naye mpaka kule, akanisimamia, nashukuru kwa sababu kula, kulala, kila kitu ilikuwa ni mfuko wake. Umeona? Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana pia na yeye ambao nimempa. Na kwenda kule kweli mimi sikualikwa, kuna yule MC ambaye alikuwa pale, lakini sasa yeye aliniambia tu mimi nimekuleta upande mwingine, sasa utangangana mwenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sasa nikaenda pale, nikaongea na yule MC, nikamwambia mimi naomba unipe hata kama dakika 2 tu. Sawa, najua leo ndo umeniona, lakini nipe dakika 2. Kama utaona hizo dakika 2 basi pia ni nyingi, nipe dakika tu peke yake nianze, kwa sababu ameniambia, unajua watu wengi wakati mwingine mtu anakuja anasema mimi nina kipaji, na ukimpa unapata pengine anatumia kauli potovu na huende kaleta taswira tofauti, kwa sababu pale kuna wageni wa heshima wamekuja. Umeona bwana? Ehe, naam. Kwa hiyo akaniambia mimi naogopa, lakini nikamwambia tu mimi naomba uniamini, na kweli akanipa fursa ile dakika 1 kumaliza mimi, na mimi nikawa nampa kile kipaza. Umeona bwana, kumshukuru. Akaniambia endelea tena na kusikiza. Kwa hiyo nikaendelea, ikawa zile mechi zote mimi ndo nimezitangaza mpaka fainali. Nakumbuka ilikuwa fainali ilikuwa ni kati ya Ramisi, umeona bwana, na Tononoka. Umeona, na ambao Ramisi alikuwa walishinda wakaenda kule upande wa Nyeri kule shule zile za michezo ya kitaifa sasa ya shule za upili. Kwa hivyo Baada ile mechi sasa ama baada ile finali kumalizika, yule mzee wangu nashukuru kwa sababu alichukua 1000 akanipa, akaniambia, kijana wangu, nashukuru umefanya kazi nzuri, mimi pia nakupa baraka zangu, ngangana usife moyo. Umeona eh? Kwa hiyo mimi sasa nikarudi Tana River. Kurudi Tana River nikafikiria, yule mwalimu akanambia michezo sasa itakuwa inakwenda kufanyika Nyeri. Nyeri ni mbali, utafanyaje? Nikamwambia naweza nikangangana. Akaniambia basi kama utangangana, hebu acha nione kama nitakuwa nakuunganisha kwa yule ambaye anawakilisha lile tawi sasa la mkoa wa Pwani, yule mwenyekiti ambao atakuwa na yeye huwa anaenda kule. Unaona, kwa sababu pia naye ni mkubwa, kwa hivyo nitakuconnect na yeye, atakushika mkono, mtaenda mpaka kule, lakini tu ujue utajisimamia kila kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo na mimi nikasema ni sawa, nikatafuta mimi 7,000, nakumbuka 7,000 na kitu hivi, nikakuwa nazo tayari, kwa sababu wao walikuwa tayari wanasafiri kupitia Mombasa kule, ile barabara huko juu kwa juu. Mimi imebidi sasa nikuenda na hii ya Garissa ili tuende tupatanie huko. Umeona bwana? Lakini sasa kufika kule Nyeri, mimi ndo mara yangu ya kwanza hiyo sasa. Nakumbuka mama yangu pia alikuwa na wasiwasi sana. Unaenda kule ndo mara ya kwanza, hujui mtu. Kwa hivyo pia naye aliniweka chini akaniambia, basi ukifika kule chunga bwana, usikuwe unauliza uliza mtu tu barabara, sijui stage iko wapi, kuwa makini. Kwa sababu unajua watu hawaaminiki siku hizi. Kwa hivyo na mimi nikakuwa makini sana, lakini nashukuru nilienda mpaka Nyeri kule. Kufika wale wenzangu walikuwa tayari hawajakuja wao, kwa sababu shule ambayo najua ni ile pekee ambayo ilikuwa inakwenda kule sasa kuwakilisha Pwani. Umeona bwana? Wao nakumbuka walikuja kama karibu saa 1 hivi. Lakini nashukuru nilienda pale kwenye ile watoto walikuwa wanalala hizo shule, kwa sababu sasa sikuwa na uwezo mkubwa wa kusema nijisimamie lodging kila kitu. Umeona bwana? Kwa hivyo ikawa tu sasa nimesema wacha niegemee mwanzo wale wale wanafunzi nikae nao pale, kwa sababu wale walimu tayari tuko pamoja. Kwa hivyo wale walimu nao ambao wametokea Pwani nashukuru walinishika mkono. Lakini sasa kizaazaa kikawa pale sasa cha kupewa hiyo nafasi sasa ya kufanya, kwa sababu siku ya pili nakumbuka tulienda pale sasa kufika, yule mwalimu tulikuwa na yeye kule, alikuja akaniambia umefika, basi ngoja siku ya pili nitakuwa nakuunganisha. Basi tukaenda mpaka pale, akamwambia huyu kijana ndio alitutangazia sasa michezo kule Coast. Kwa hiyo namwamini ni kijana ambaye ana kipaji, hebu jaribu tu kumpa nafasi uone kama na yeye huenda kafanyaje, hata kama tu ni dakika 5 basi tosha, kwa sababu hapa kuna media nyingi ambazo zimekuja zipo hapo, na ni kweli kuna media kule huwa zinaenda wako hapo. Na mimi yani kwa jinsi nimeangalia hivi nikajua labda leo ndo siku yangu ambayo nitakuwa nakwenda kutoka basi. Umeona? Endapo tu basi nitapewa ile fursa. Kwa hivyo wakati yule jamaa aliambiwa bwana, yule MC pale akasema mimi siwezi bwana, kwa sababu naweza nikapeana hiki kipaza alafu hiki kikipaza hiki kikaleta shida na kikaniletea mimi shida. Umeona? Nikajaribu, yule mwalimu pia akajaribu, lakini ikashindikana bwana. Ikashindikana. Kwa hiyo mimi ikabidi sasa nimetumia ni gharama ya bure. Nimeenda tu kama tour yani sasa ambayo sijaipangia. Umeona bwana? Kwa hivyo wakati sasa aliniambia hivyo nikafikiria, nikasema haina shida, labda pengine leo Mungu hajanipangia. Umeona eh? Huenda akawa amenipangia kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nikaona haina haja mimi niwaendelee kuwapa hasara wale walimu kule, kwa sababu wao wanang'ang'ana na wao upande wao. Nikamwambia basi mimi naomba mniruhusu nirudi tu Tana River. Licha kuwa ile ndoto ambayo nimekujia pengine haikufanikiwa, lakini bado nitajipa moyo na nitajikakamua tu, nitaendelea hivi hivi tu na hiki kitu ambacho nakifanya. Kwa hivyo na wao wakaniambia basi ni sawa. Nikarudi mpaka Tana River nikashukuru.
Wambao wanaamba kwamba kila penye nia pana njia. Sogora Ilu anasema ndoto yake kubwa ni kutangaza mechi za moja kwa moja kwenye vituo vya habari tajika hapa nchini, miongoni mwa matamanio yake katika ulingo huu wa utangazaji wa soka.
Safari ni ya Mwanagange tena, lakini hamna, wanafanya makosa na kujirudia, bado hawajatulia kabisa hawa.
Mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa mtu huanzia mahala na akafikia mahali ambapo yeye anapakadiria. Mimi kwa jinsi ambavyo najiamini sasa naweza nikafanya kazi mahali yote endapo tu nitapewa ile fursa. Citizen, KTN, K24, umeona bwana, naweza nikafanya haswa endapo basi nikuleta zile mechi live. Na mimi pia nina ndoto pia kufanya kazi na George Waka, kwa sababu yeye kama nilivyoweza kukwambia kuwa ndo mwalimu wangu wa kiroho yani. Yani huyo mimi namtambua sana licha kuwa sijaimuona na yeye hanijui mimi, lakini tu bado ninaregesha shukrani hapo kwa sababu yeye ndo tuseme yani ndo chanzo yani. Kwa sababu nilimsikiza jinsi ambavyo alikuwa anakitangaza ile ngoma wakati akiwa kule Milele FM, na mimi nikajiambia naweza nikawa hata kama sio yeye, lakini nikafata sasa zile nyayo zake zile. Umeona eh? Kwa hiyo Mimi mwanzo ndoto yangu ni kufanya kazi na yeye pia, na pia vile vile ni kufika mbali kwa TV station, nifike pale nikuwe sasa naleta sasa zile mechi pengine kama pengine ni kuanalyze ama pengine kama ni kuleta, lakini haswa mimi kutangaza sasa zile mechi. Basi hayo ndio mapenzi yangu.
Kama ipo basi ipo. Huyu amekuwa ni Ilu mwana wa Buya, nyota wetu watangazaji wa soka pwani ya juu na kaskazini mashariki mwa Kenya, lakini ndoto yake kuu ni kumiliki anga za Kenya viganjani mwake. Kutoka Tana River, niite Dennis Maithia.
Mwite Wan Bissaka, Wan Bissaka na wengine wake hapo anakuja na mimina kwenye kisanduku. Haya, msikilizaji, wanasema haiwi haiwi huwa na siku zote wanasema mwenyeji kutangulia njia mazoea tu. Old Trafford nyumbani wana Manchester United. Dakika ya 3 ya mchezo wanacheka na wavu kuwapa matumaini mashabiki, kuambia bwana, huenda angalau tukotumia ile fursa ya uga wa nyumbani kuchukua alama 3.